Mfanye utaratibu wenu. Naomba viongozi wa halmashauri ya parokia na Kigango kumwaga rasmi. Msije mkadhani sasa tumeshamwaga tumemaliza. Hapana, muandae na zawadi, kwa sababu mtu amekaa miaka 18 asitoke hivi hivi. Muwe na misa ya pekee ya kumwaga kama familia ya parokia hii, mkae naye na baadaye mumwage rasmi. Ninaona ni vyema tumulifanye hilo. Tumefanya mabadiliko. Hoja ya kwanza ameisema vizuri sana, ni kwa nini parokia hizi karibu na jimbo, makao makuu ya jimbo zimeshikwa na wale wanaofanya kazi katika ofisi ya askofu. Amelisema vizuri Baba Elias. Kwa kweli tuliona jukumu la kwanza la kila padre ni utume, lazima afanye utume, na hivyo ndio maana katika parokia hii Njombe na Nundu wale viongozi wa juu wanaochukua nafasi za juu, wakurugenzi wale, kuna kurugenzi ya uchungaji, yeye yuko Nundu, alafu kuna mkurugenzi wa mambo ya pesa yuko Idomage hapo, na pia upande wa huduma za jamii yuko Njombe na VG yuko hapa. Kwa tumepanga kwa mtindo huu ili tukiwa na dharura na vikao vya lazima tuweze kuitana na kukaa pamoja, lakini kipaumbele ni uchungaji. Kwa hiyo lazima wafanye uchungaji kama alivyosema Baba Elias, lakini pia kwa sababu tumeongeza parokia teule tunahitaji watendaji wengine, ndio maana tumeona ni vyema tugawane kwa njia hiyo. Lakini la pili ambalo linahusu hapa Padre Elias, kwa kweli tulikuwa tukimtazama muda mrefu, kwa sababu tulihitaji mlezi, mtu mzima, mtu aliyetulia, watoto wanaweza kumsikiliza, mtu muungwana na mtu mwenye maisha yale ya upadre. Kwa hiyo tulikuwa muda mrefu kwa kweli tulikuwa tunatafuta. Sasa muda umefika, hatukuwa na namna, tukasema sasa tunamhitaji. Unajua malezi ya waseminari ni muhimu sana, ninyi wenyewe mnajua. Tukileta padre ambaye pengine atekelezi wajibu wake vizuri na anafanya mambo yake, Wakristo wanaweza kulia machozi. Tunaomba muondoe Baba Askofu. Kwa hivyo tunaona tumpeleke pale Kilocha atusaidie malezi ya kiroho, ni ndio msingi wa mambo mengine yote, hata ya kitaaluma yanategemea maisha ya kiroho. Ndio maana tukamwomba Baba Elias katika nafasi hiyo akitoka hapa awe baba mlezi wa seminari pale na majukumu mengine ambayo watakubaliana na gombera wa seminari akiwepo pale. Lakini nitumie nafasi kumshukuru sana Baba Elias kwa kazi kubwa aliyofanya kwa miaka 18. Alianza na ujenzi wa nyumba ya padre, yeye akiwa akiishi kajumba fulani kule kijijini, amesimamia, amejenga pamoja na nyinyi mkishirikiana na nyinyi waamini wa parokia hii, mkajenga nyumba hiyo na baadaye ikapata hadhi na baadaye ameweza kuishi pale. Lakini pia kanisa hili mnakumbuka, mmehangaika sana na dari na mambo mengine, amewasimamia, amefanya kazi pamoja kwa ushirikiano mzuri, lakini kwa namna pekee sana uchungaji. Elias ni mchungaji, padre mchungaji, kwa amefanya kazi nzuri sana hapa. Tunamshukuru sana sana kwa kazi hiyo kubwa aliyokuwa ameifanya, na pia kuandaa mazingira kwa ajili ya kutabaruku kanisa hili ambalo tulishakaa na yeye tukasema vitu gani ambavyo ameviandaa, na nina matumaini kwamba yule anayechukua nafasi yake Padre Claudius Nkwera ataendeleza pale alipoishia, ili mapema tuweze kulipatia hadhi kwa kulitabaruku. Kwa hivyo Padre Elias, asante sana kwa kazi kubwa uliyofanya kwa moyo wa dhati kabisa. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Lakini nipende kuwashukuru nyinyi kwa kuandaa kuwepo mpaka dakika hii pamoja nasi kwa ajili ya misa hii. Najua wengi na kazi zenu, lakini mmetolea muda wenu ili tuweze kufanya tukio hili. Tulitamani kufanya siku ya Dominika, lakini haiwezekani kwa sababu kuna ratiba ya vipaimara huko kanda ya Ziwa. Kwa hivyo tumeona tuombe tu siku ya wiki kama leo tukutane kwa ajili ya tukio hili la kumsimika rasmi paroko mpya, na tumefanya hivyo wote, tumezunguka toka Matamba, Manda, Luilo na mahali pengine tumefanya hivyo na tunaona ni desturi nzuri. Lazima paroko Asimikwe rasmi katika mahali pale ambapo anaenda kutumikia, ijulikane kwamba huyu sasa ni paroko, sio anakuja yeye mwenyewe peke yake na mizigo yake anaingia, sasa tunaye paroko. Tunataka simikwe rasmi, na ndio kwa kweli utaratibu wa kanisa. Kwa hivyo nawashukuruni sana kwa namna pekee wanakwaya, muvae masweta tafadhalini sana, kuna baridi ya kupindukia siku hizi. Sisi tukaanza kupata watu wanakohoa na nini, pneumonia. Kwa hiyo tunaomba pamoja na sare zenu, ni mimi naona mkumbuke kuvaa sweta wakati wa baridi. Niwashukuru nanyi waumini wote kwa kushiriki na mapadre. Padre Mwageni, tunakushukuru sana mzee wetu kwa kushirikiana na Padre Elias, na matumaini yetu pamoja na afya yako kadri utakavyoweza utashirikiana pia na Padre Claudius Nkwera. Baba, asante sana. Nanyi nyote Mungu awabariki sana, asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.